Kuna mambo mengi sana nataka kuyajua kuhusu wewe. Mengi sana.
Lakini mdogo wako Shujaa ameharibu kila kitu. Amewachakaza vijana wetu na mazao yameokoa.
Kwa kuwa hayupo, nadhani huu ni muda mzuri kwetu kuzungumza kuhusu huyo daktari.
Wazungu wanasema social media activated.
Wewe umenunua simu mpya?
Hilo ni jibu tosha.
Dokta. Asante dokta. Asante sana. Hata asante na sidhani kama inatosha. Acha nifanye na mke wangu.
Jamani, wewe kazi zangu. Jamani, wewe
Hawezi kukubali kuwa kiongozi.
Ni mtoto wangu, atafanya kile ninachohitaji mimi.
Ni chaguo rahisi kufanya maamuzi magumu. Unaweza kupambana au ukakimbia, kwa sababu muda hujali. Ni rahisi kusahau, kwa sababu leo yako inajengwa na jana. Jambo la muhimu, pambana kama kesho haipo.
Kisa unatembelea hicho kigari chako. Kwa hiyo unatuona watembea kwa miguu hatuna maana.
Sasa dadangu, wewe umevaa earphone. Ushaona bwana? Hata pikipiki ikipita usikii, gari ikipita usikii, alafu pia mbaya zaidi unaingia tu kona uangalie kushoto wala kulia. Mimi pia hapa nimejitahidi. Wewe uone hilo? Eh?
Aha. Kwa hiyo mimi leo mimi ndo mwenye makosa. Unaonekana mstaarabu. Kumbe huna ustaarabu wowote. Nini bana, niache huko. Ha! Lione kule. Roho mbaya tu.
Naomba unipishe. Nadhani umenielewa. Nataka nipite.
Sitoki sasa. Endesha hilo gari lako nione.
Lakini umejuaje na una uhakika gani?
Wakati tunafanya mazungumzo na Tuli, tulikuwa tunamzungumzia mzee Mwake Mwake. Sasa katika mazungumzo yetu tukakuta tumemgusia jamaa mmoja hivi anaitwa Mr. Kiondo. Ni mfanyabiashara mkubwa sana pale jijini Dar es Salaam. Hata mama yangu amekuwa akimzungumzia sana Swebe pamoja na baba yao mzee Mwambegule. Uko sawa?
Niko sawa. Ni vile tu naona umeijua familia yako kwa haraka. Hofu yangu, nahofia utaniacha mapema Bunji.
Unataka kuondoka na mimi pale pindi ninapotaka kuondoka?
Sije nikajuta kukupenda we, kameanza safari twende pamoja pamoja.
Ha?
Let's go, baby, twende wote hata kwenye mbala mwezi. Let's go.
Yaani vijambo ma, nani? Vinkasi. Yaani historia yangu na yule bwana Bunji ndo ile ile. Yaani ndo ile ile kwa ufupi ndo vile. Sijui tena kitu kingine. Hawa vijana wako walinikamata, walinigonga. Sasa huyu bwana namkumbuka bro. Ananipiga na niliwaambia vile vile. Yaani hamna kitu kingine ninayejua kuhusiana na yule bro.
Na sisi kama ambavyo Sampo anamjua Bunji, na sisi ndo tunamjua hivyo hivyo. Hapa alikaa kwa hisani tu, Kwa wema alonitendea wa kuwasaidia mwanangu na mjukuu wangu.
Amina.
Hivyo tu.
Bunji. Bunji ndo jina lake.
Kuna tatizo mama?
Hapana, hakuna tatizo. Nilitaka tu kumjua mgeni zaidi kwenye kijiji changu.
Mama, baadhi ya watu wanasema Madam Hidaya alionekana zahanati asubuhi.
Wewe bibi muoga hivyo eh? Vuta pumzi sasa hivi ungekufa, ulikuwa unaemea juu juu. Mimi ningekuwa na nguvu kama Bunji ningepiga wote yani.
Mbona kunyanyuka?
Hebu niacha.
Baba, baba. Natoka mara moja. Nataka nikachukue kitabu kwa kina Ustadi.
Ah. Hata mimi nitaka kutoka. Nitaka kuelekea huko huko. Nataka nikampe pole mama yake kwa uvamizi wa jana. Si tuongozane?
Endesha hilo gari lako nigonge. Niache. Nimekwambia niache. Niache unani. Niache nimekwambia. Niache. Mwangalie kule. Naomba nishushe haraka kabla hujajutia.
Nisikilize, sawa? Umeumia na kutembea uwezi vizuri. Nielekeze njia ya kwenu niende nikakuache.
Kwema utokako?
Nilienda kumuona Hidaya lakini sijamkuta.
Nditi, achana na Hidaya. Kwa ujinga wako mambo yote tunayoyajenga utayabomoa.
Mama, nilienda tu mara moja kumuona, kwani tangu uvamizi umetokea sijamuona.
Kwa hivyo na maana jana ulikuwa kwake usiku?
Tena ni bora nilikuwepo, maana wangemdhuru, sababu hata hao walinzi wake hawakuwepo.
Walinzi? Walinzi gani?
Kwani baba si alimwekea walinzi Hidaya usiku?
Babako hajawahi kufanya kitu kama hicho. Wewe umesikia wapi? Eh?
Mbona umepoteza tabasamu ghafla? Una tatizo gani?
Hapana, sina tatizo lolote. Lakini Bunji, nilikuwa nataka nikwambie ukweli.
Ni kweli mimi ni mke wa mtu na nimeolewa nikiwa bado mdogo sana. Sijawahi kabisa kuyafurahia mapenzi, lakini moyo wangu sasa hivi una furaha sana.
Hidaya.
Bunji, nakupenda sana. Hata ukiangalia macho yangu utaona ni kweli kama nakupenda.
Nakuelewa. Nakuelewa vizuri sana. Lakini hata mimi nikisema nikwambie ukweli, na vitu vingi sana sivijui kuhusu wewe. Hivi wewe ni nani Hidaya? Umetokea wapi? Kwa nini umeolewa na yule mzee? Natamani kujua kila kitu kuhusu wewe. Na nikisema kila kitu, namaanisha kila kitu.
Mimi niko tayari kukuambia kila kitu endapo nawe utaniambia kitu kimoja. Ni kweli unanipenda?
Sije nikajuta kukupenda we, tulianza safari twende pamoja pamoja. Baby, twende wote hata kwenye mbala mwezi. Let's go, baby, twende wote bustani ya Edeni.
Wewe Lusajo, ndio tutashindia hayo kutoka asubuhi hadi saa hizi ni shwa shwa shwa. Hem, pumzika bwana.
Yaani mama, yule daktari kama makomando wa kwenye video. Nataka awe rafiki yangu anifundishe ngumi ili baadaye nikulinde.
Unataka kuwa komando au daktari kama yeye? Wama.
Daga daga.
Karibuni.
Mle wakafu.
Tuli wakafu tu huko.
Tunaona.
Karibuni tu, sawa jambo.
Ujambo.
Vidada. Nyiwe mnafuatilia ngumi huku kwenu?
Ngumi?
Yeah, and boxing.
Yaani tuache kufuatilia vitu vya maana tuanze kufuatilia ngumi? Ha? Aha, kumbe ni bondia eh? Ndio maana ulikuwa unajisemezesha kwangu ili nikujue. Mimi hata sikujui. Utakuwa chipkizi eh?
Namtafuta huyu rafiki yangu. Utakuwa unamfahamu?
Nitakupeleka alipo.
Mama, kwa hiyo Hidaya alinidanganya?
Swali muhimu ni kwamba ni nani alikuvamia wewe ili kumsaidia Hidaya? Na kwa nini Hidaya adanganye ni mlinzi?
Kuna hisia nazipata. Lakini sitaki kuziamini.
Uchunguzi wako kwa mtu ambaye anavujisha habari kwa baba yako unapaswa kuanzia kwa Hidaya. Hicho ni kipimo tosha kabisa cha kuonyesha kwamba wewe sio dhaifu.
Una uhakika yupo huku? Eh?
Ndiyo.
Eh.
Mara nyingi huwa anakaa huku kwa kujificha.
Ah!
Bila shaka atakuwa ni yeye. Na imani hivyo. Kam mgongoni. Kam mgongoni. Fanya haraka, kam mgongoni.
Ndo nini hivyo?
Kam mgongoni. Eh?
Naona matunda yote yameharibika. Hatuna chakula tena. Una fujo sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia hujala tunda lolote?
Si unaona yameharibika.
Kwa hiyo unataka tunda? Nifuate.
Ubumenye hey, we tubuke mwe tukabaponye kukaja kigane faraja utaniua wankaja asejone kwako mteja we na kuonea mbali familia watoto magari vacation shopping kali siku za ibada kuswali nitunzie mie nikwambie mie ni wewe ndiye chaguo langu mie ababa kuyoba bayobe tukapirikisiamo fya ndomo wanakusema na kongwe ndilo nalolipenda na mdomo.
Bunji,
Eh?
nakupenda sana.
Eh. Nakupenda pia. Lakini ili niweze kuishi kwa amani na furaha, nafikiri nitakiwa nikupende zaidi ambavyo unanipenda.
Kweli?
Kweli? Au wewe unasemaje?
Bunji, nikuulize swali.
Eh? Niulize.
Hivi unaweza ukakaa ndani ya maji kwa muda gani?
Kwa muda wote ambao utataka. Eh, au niamini?
Nakuamini, nionyeshe basi.
Ah. Sawa.
Ese. Mbona polini hivi? Eh? Ina maana naishi huku? Eh?
Hivi kwa nini unamtafuta Bunji?
Ese, we. Unamjua paka jina?
Champion.
Ah ah. Champion. Ah ah.
Ndani ya Mbeya, champion.
Bella.
Ah ah, Wombo.
Ah, nimekumbuka. Wewe bwana, nimekuona kwenye TV. Wewe boxer. Eh, wewe unapigana.
Ina maana hujali hichi nilichokuambia kuhusu Mwake Mwake mpaka uniletea habari ya Bunji?
Nataka ujue kwamba najua kinachoendelea nyuma ya pazia.
Ni kuhusu Gwamaka.
Hapana, hapana.
Mimi na wewe Bella tunapaswa kuzungumza kuhusu ujinga na utoto ulioanzisha siku hizi.